Leo tunaangalia baadhi ya vyakula ambavyo watu wakivila huwa vinawafanya wawe mateka wa maadui zao katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, na watu wenye nyota kubwa wanageuzwa na kuwa watumwa na kuwa watu duni maishani. Mfano wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba mkila vyakula au mkila mnyama msimle na damu yake, katika kitabu ya Leviticus ama Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 14. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo niliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakaye ila awe yote atakatiliwa mbali. Kwa hivyo wakati watu wanakula mnyama na kumkula na damu yake, huwa wanakataliwa, kunakuwa na hiyo to be rejected with God. Na kitu kingine kwa maisha ya leo tunaweza tukaona watu wanakula damu ya wanyama kwa vyakula kama gani? Kwa njia ya kula mitura, na tumeona kuna hata mitura za nyama na kuna zile zingine za damu. Na mfano mwingine kwenye samosa na baadhi ya vyakula vingine au nyama tofauti tofauti. Na madhara yake katika ulimwengu wa roho inasababisha watu wanakuwa na rejection, sababu umekula mnyama pamoja na damu yake au na uhai wake. Madhara mengine ambayo yanampata mtu katika ulimwengu wa roho kupitia vitu ambavyo watu wanavila ni ile tunaita mbegu ya uzazi au sperm. Sperms, wakati watu wanafanya ile inaitwa oral sex, wakati mtu anaweka mbegu ya mwanadamu katika kinywa chake, katika ulimwengu wa roho ni sawasawa na mtu ambaye anakunywa damu ya huyo mtu. Wakati mwingine nikifundisha nilisema mbegu ya mwanaume ndio huwa inashikana na mbegu ya mwanamke inatengeneza mtoto. Kwa hivyo mwanaume akimwona mtoto huwa anasema huyo mtoto ni damu yake. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, wakati mtu anaweka mbegu ya mwanaume au ya mwanamke kwenye kinywa chake, hiyo inakuwa ni sawasawa na mtu ambaye anakunywa damu ya mwanadamu mwingine katika ulimwengu wa roho. Na pengine nipeane mfano mwingine ambaye itakusaidia kuweza kuelewa kwa haraka. Wakati mtu anafanya ile hali ya kujichua au masturbation, mbegu yake inapokuja katika mikono yake huwa inakuwa ni sawasawa na mtu ambaye ako na damu katika mikono yake. Na wakati damu ya mwanadamu iko katika mikono ya mtu au katika mdomo wa mtu, usisahau damu huwa inanena au huwa inazungumza. Kitabu ya Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10, baada ya Kaini kuua ndugu yake Habili, maandiko yanasema damu ya Habili ilianza kunena au kuzungumza, ilipishiwe kisasi. Kwa hivyo sperm tumesema ni damu, na ikiwa kwa mikono ya mtu huwa inanena. Vivyo hivyo mtu akimuua mtu, damu huonekana katika mikono yake katika ulimwengu wa roho, na hiyo damu hunena ya kwamba huyo mtu ni muuaji. Vivyo hivyo ndio hiyo damu ikiwa kwenye kinywa cha mtu wakati mtu anafanya Oral sex. Pengine niseme kwa lugha nyepesi, wakati mwanaume au mwanamke ananyonya sehemu ya kike au ya kiume ya mwenzake, hiyo spamu ikija kwa mdomo ni sawasawa na mtu ambaye anakunywa damu ya mtu. Ndio unaona katika ulimwengu wa roho wale watu ambao wanafanya vitu kama hivyo huwa wanaonekana wameingia kwa demonic activity ama kwa cult ya sexual perversion ambayo inahusisha damu ya mtu mwingine. Na damu ikiwa kwa mikono ya mtu, baadhi ya vitu vinaandamana na maisha ya mtu, iwe ni mtu ameua au ni sperm, mtu akijichua inakuja kwa mikono yake ama kupitia oral sex. Vivyo hivyo huwa inakuja kufunga kazi ya mikono ya mtu, na huwa inakuja kuleta visirani ama nuks, kuto kuinuka, kuto kufaulu, kuto kufanikiwa kwa ajira, kwa biashara au kwa chochote ambacho mtu anafanya maishani. Jambo la tatu, utapata kwa vyakula vingine ambavyo vinahusiana na nyama, huwa wakala wa kipepo au wa kishetani huwa wanakuwa wameweka maktaba, agreement au makubaliano na ile ambayo inaitwa umbilical cord au kwa Kiswahili tunaita kondo. Unapata wakati mtu amejifungua awezi akapatiwa ile umbilical cord ya mtoto wake. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho kuna mahospitali ambazo wameweka maagano na ufalme wa giza ya kwamba wanachukua zile umbilical cord na wanazitumia kuviweka katika masoko ama katika industry ya mahali vyakula vya aina ya nyama vinauzwa. Na sababu ya hiyo ni gani? Ili mtu yoyote atakayekula nyama hiyo aweze kuwa amenaswa kiroho, kwa sababu kwenye umbilical cord huwa inakuwa na uwezo katika ulimwengu wa roho ya kupitisha baraka kwa mtoto au kupitisha baraka kwa mtu. Na vile vile hatima za watoto wengi huwa zinaibiwa wakati ile placenta imechukuliwa na imeenda kufanya biashara zingine. Kwa hivyo bidhaa kama hizo pamoja na zile tunaita watoto wachanga ambayo wamekuwa aborted au wamekuwa miscarriage kutokana kwa wazazi wao kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti, huwa wanachukuliwa na wengine wanageuzwa kuwa vitoweo au vyakula kwenye mikahawa ambayo imepatana na mapepo au na mashaitani, ili waweze kuweka jeliba kwa maisha ya wanadamu. Ndio watu wa kila nyama ya watu. Kwa mfano, hapa utaona kwenye hoteli za Kichina, utafanya uchunguzi na hoteli zingine nyingi, huyo ni mtoto mdogo ambaye anakulwa kama nyama, yaani mtoto analiwa kama vile mtu anaweza kula nyama, na hiyo nyama ikichanganywa au iuzwe kwenye buchari na iuzwe kwa sehemu tofauti masokoni, ni ngumu kujua au kutofautisha nyama ya mtu na nyama ya mnyama. Lakini ukila nyama ya mwanadamu, kwa mfano niweze kuelewa, mtu akila nyama ya mwanadamu huwa haina ladha, sio kama nyama ya mnyama. Na jambo la nne, wakati watu wanakula nyama ya mbwa, nyama ya paka, nyama ya popo, nyama ya kobe, nyama ya nyoka na wanyama wengine kama hao, katika ulimwengu wa rohoni wanakuwa na uzito na ugumu wa wao kumjua Mungu au kumpokea Mungu. Kama ni waombaji, maombi huzimia na maisha ya kiroho inakuwa under attack kwa sababu ya vyakula aina.